Wakenya wakiendelea kutafuta vitamvua au mask ili kujikinga na maambukizi ya Corona, kiwanda cha Rivatex sasa kimewapa wenyeji wa mji wa Eldoret afueni kwa kuwashonea zaidi ya vitamvua 30,000 kwa siku na kuuza kwa bei nafuu. John Wanyama anaungana nasi hivi sasa. Wanyama, tueleze jinsi ambavyo wenyeji katika eneo hilo wamechukulia msaada huu wa vitamvua.
Naam, Mashirima, kaunti ya Uasin Gishu ama mji huu wa Eldoret una takriban watu milioni 1.5 hivi, lakini vile unajua kwamba vitambua ama mask zimekuwa hazipatikani kwa urahisi, na zile ambazo zinapatikana zinauzwa bei ghali kama shilingi 200 hivi kutoka kwa shilingi 50 ambazo zilikuwa zikiuzwa kabla janga hili halijakuja katika taifa hili. Lakini kiwanda hiki cha Rivatex sasa kimekuja kama suluhu kwa wengi, sio kaunti ya Uasin Gishu tu, bali tunaambiwa kwa kaunti takriban 20 hivi ambapo wanawapea vitambua hivi. Na sasa maski yao moja, Mashirima, inauzwa kwa shilingi 30, wamepunguza ni shilingi 35 hivi ikilinganishwa na zile ambazo zinauzwa kule madukani. Na pia vitambua vyao ukishatumia basi unaweza osha na hapo kesho pia uweze kutumia, jambo ambalo wanasema kwamba litapunguza pengine kutupa baada ya kutumia, na wengine wanaosha na kuziuza tena, jambo ambalo wanasema hilo wanaangalia sana. Hebu tuzungumze ama tu mpiga picha wangu akuonyeshe kazi ambayo inaendelea hapa, kwani wanashona takriban vitambua 30,000, lakini mkurugenzi ameniambia ni 40,000 hivi kwa kila siku, kuhakikisha tu kwamba kila Mkenya basi anapata vitambua hivi ili waweze kujikinga kutokana na majanga haya ya Corona. Kuna mkurugenzi hapa Profesa Thomas Kurgat, tuzungumze naye, na pia tumeona ameambatana na naibu wa gavana wa Nandi, pengine tutazungumza naye dakika mbili tu. Profesa, pengine ni nini hasa mnashona vitambua vingapi na imekujaje kama suluhu kwa Wakenya?
Asante sana Citizen. Leo tumefurahi sana. Tuko na Deputy Governor wa Nandi County na watu wangu wa kazi hapa. Leo tumechangamuka sana kuwa hapa asubuhi na tunataka kusema hongera kwa kazi yetu tunafanya, na kwa wakati huu tunatengeneza masks zaidi ya 40,000 kwa siku, na tunatengeneza two types ya masks. Tunatengeneza ile ya surgical mask na tunatengeneza ile reusable mask. Kwa hivyo kwa sababu tunataka changamuka sana, tuwatengenezee wananchi wetu wa Kenya waweze ku prevent hizi ma COVID-19 spread. Tunakuanga na package kama hii kwa vitu yetu ya Rivatex mask yetu. Hii ni surgical mask tunaweka kwa box kama hii. Hii zaidi inatumika na watu wa medical, watu wa daktari na nurses na nani, watu wenye wanashughulikia watu wa COVID-19 na wanafanya kazi za hospitali. Ndio tunaweka kwa mfuko kama hii. Alafu sasa ingine tunatengeneza na ile reusable masks yenye tunaweza kuosha, tunatumia kwa muda mrefu, na tunaambia wananchi wetu wanunue mbili, so that nyingine akiosha nyingine anatumia, ndio tuweze ku prevent hii spread ya pandemic ya COVID-19. Kwa hiyo sisi tumechangamka sana, tunafurahi na watu wa NOREP tunauzia bei 35. Kwa hivyo ndio tuwasaidiane pamoja, kwa sababu tuko pamoja kwa hii.
Naam. Na pengine maduka yenu yanapatikana wapi, Profesa, iwapo mtu anahitaji viambua?
Ya maduka zetu ziko hapa Eldoret, siko Nairobi. Siko hapa kwa Mupen Eldoret, na tuko Nairobi Biashara Street, na tuko naye Nakuru, na tuko naye Kisumu. Kwa hivyo tuna hapa tena kwa Rivatex yenyewe, tuko na duka yetu inaitwa showroom hapa. Tunauza hizi vitu kwa wananchi, tuwahamishe mkuje kutusaidia kununua vitu yetu, kwa sababu ni high quality, ni vitu ya kutibu sana na kitu ya maana. Alafu sasa kwa hii kazi tunafanya, nilisema mbeleni, sisi sio wenyeji tunafanya, pia tumepatia watu wetu wa Nandi County na watu wa small and medium enterprise, wale wa maduka ndogo ndogo, tumewapatia pia washone hizi vitu yetu ndio watusaidie. Kwa hivyo tunaona leo tuko na deputy governor wa Nandi, hata hawa pia wanashona kutusaidia, na leo amekuja kuangalia kazi inaendeleaje huko, na pia kazi yao inaendelea huko Chepterit kushona center, kushona pia. Kwa hivyo tunaweza ambia yeye asalamie pia.
Okay, asante. Pengine naibu gavana wa Nandi, mna mipangilio gani ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata mask katika kaunti ya Nandi, na hali vile mmejipanga kuhusiana na swala hili la Corona?
Asante sana Bwana Wanyama na Citizen. Kama serikali ya kaunti tayari tumeshapiga oda kwa Rivatex ili tuweze kununua vifaa hivi.
Na oda ya kwanza tushapokea, na kwa sasa hivi tunaendelea kungojea oda ya pili ambayo tushaweka ili Rivatex iweze kutusaidia kuhakikisha kwamba wakazi wetu wa Nandi County wanapata vifaa hivi ya kuzuia maambukizi ya COVID-19. Nataka kupongeza Rivatex kwa kuwa mstari wa mbele kwa kutengeneza vifaa ambavyo viko ni hali ya juu na bei yao ni nzuri. Ni jambo ambalo tunafurahia kama wana NOREB. Asante sana.
Naibu wa gavana, tunaarifiwa kwamba hatuna muda zaidi, lakini tutaweza kuzungumza katika habari zetu za hapo baadaye. Mashirima, vile umeweza kusikia ni kwamba kiwanda hiki pekee kimeweza kutengeneza viambua takriban milioni 1 hivi ambavyo sasa vinawasaidia Wakenya ili kuhakikisha kwamba wanavitumia ipasavyo. Na hapa ni kazi, ni bidii ya mchwa kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi kwa masaa 24, hakuna kulala hapa, kuhakikisha tu kwamba wako ange kupambana na janga hili la Corona. Mashirima.
Shukran Wanyama.